Angekuwa anaongeleka basi usingenikimbia. Umetaka teke hivi, unadhani na kuogopa? Unajikuta nani hasa wewe? Sasa pesa yangu utanipa unipi?
Mjomba, huwezi kukila usichokilisha ama usichokitengenezea mazingira mazuri ukakila kwa njia rahisi sana.
Unamaanisha nini mjomba?
Huwezi kuelewa pasipokuwa mwelewa. Akili siku zote huvumbua mambo mengi sana, mpaka watu kukuona mshenzi, kumbe akili ipo imara. Nilo, wewe ni mjomba wangu, mpaka muda ukifika kwako utajua nini namaanisha.
Mjomba, umeongea maneno mengi sana hapa, lakini hakuna neno hata moja ambalo mimi nimekuelewa. Tuachane na hayo. Vipi kuhusu ufuatiliaji wa mali za marehemu mamangu? Maana muda umeshaenda.
Mjomba, mjomba, hivi unahisi kila anayeshiba hatamani vingine vilivyokuwa mbele yake?
Lakini mjomba, ulipaswa kuniletea mimi mrejesho ili niweze kujua kipi kinaendelea kwenye jambo letu.
Unahisi ni rahisi sana tu kufuatilia mambo mazito kama hayo? Kama huna cha kuongea, ni vyema ukaniacha nikaenda kazini.
Ina maana mjomba, hichi ninachokiongelea mimi hakina maana kwako?
Hilo ndilo jibu tosha. Nadhani umenielewa.
Imekuwa la heri kweli kukutana na wewe. Sasa unadhani ulivyonikimbia design hatutaonana tena ama? Nisikilize baba wewe. Mambo yako siyataki.
Ha? Umepata wapi ujasiri wa kuniita baba angalikuwa hata mke sina?
Yaani mimi naongea mambo ya maana, wewe unaleta uchale wako hapa.
Kwa hiyo mimi nimekuwa mchale sasa hivi. Muda huu ndo nimekuwa mchale. Atika, mbona mambo nilikwambia yanazungumzika bila hata shari?
Eti anaongeleka. Kama ingekuwa anaongeleka basi usingenikimbia. Umetaka teke. Hivi unadhani nakuogopa?
Kama kupenda nami nimeshakupenda kweli, mi kwako falling low.
Ama kweli tamaa humponza yule ambaye ana imani atafaulu kwa alichokifikiria, lakini tamaa huweza kukukosesha kile unachostahili na kupata kile usichostahili. Najuta, najuta na kujitia kwenye vita ambayo mapambano yake ni makali mno na risasi yangu tayari imeshaisha.
Baba.
Dada.
Na mdogo wangu.
Ha, nini shida? Mbona nafikiria sana kiasi hicho?
Zoya, ukweli siwezi kuwa mnafiki kwako, ila kuna kitu kinanikwaza sana.
Dada, unapaswa kuniambia magumu yote unayopitia. Mimi ni mdogo wako, huenda hata nikawa msaada kwako.
Ni kweli, lakini mdogo wangu, mi nipo, na ukifika muda wake nitakuelezea kila kitu, wala usijali.
Sawa, ila hupaswi kuwa katika hali kama hiyo.
Na kuahidi kuanzia leo hautoniona tena nikiwa na mawazo.
Sasa tutakula nini leo? Maana nina njaa hatari.
Shaanza tena. Si tupike sembe tu, unaonaje?
Dada, unajua fika mimi na sembe ni vitu viwili tofauti. Lakini ndani nina akiba. Basi nitaenda kuchukua tupike wali.
Sasa hiyo ndo faida ya kuwa na ndugu mwenye akili. Ndio maana nakupenda. Nakupenda sana mdogo wangu.
Nakupenda pia. Lakini sitaki uwe hivyo tena, sawa?
I'm falling low.
Unajikuta nani hasa wewe? Sasa pesa yangu utanipa unipi?
Pesa yako nitakupa, ila sio kwa kunikabasa huku. Unanizalilisha.
Kama ulikuwa hutaki kudhalilishwa, ungenilipa pesa zangu. Kila siku pesa yangu nanipa, pesa yangu umenipa iko wapi? Pesa yangu naitaka.
Vipi Chuga? Mbona kabisa una mtoto wa kike kama hivi?
Anajua.
Bialo, haya mambo yanaongeleka. Niambie basi nini shida ili niweze kuutatua mgogoro wenu.
Sikiliza, sihitaji kutatua hapa. Ila naondoka. Ila ndani ya mwezi huu kama hajaleta pesa zangu, nitakacho kuja kukifanya, usije kutukalaumiana.
Achana na pigo za wajinga hao matapeli. Mi kwako falling low, I'm falling low. Zidisha mapenzi zaidi ya jana, nitakupenda leo mpaka kiyama. Oh mama mama, ah, ah. Yeah. Atwende Serengeti mbuga za wanyama, ama Brazili Copacabana, ah, ah. Nakupenda sana.
Habari yako mdogo wangu?
Sijambo. Vipi, naona asubuhi nilivyoamka sijakuona, ulikuwa umeenda?
Nilienda bandarini kufuatilia mzigo wangu, hivyo sikutaka kukusumbua na samahani sana kwa kuondoka bila kukupa taarifa.
Usijali kaka, ndo majukumu.
Sawa. Vipi ndani umeandaa mazingira gani?
Ni surprise, sikwambii. Wewe ingia ndani utaona kitu unachokipenda.
Wow, ndio maana nakupenda mdogo wangu. Na vipi, kuna kitu nataka nikuuliza.
Niulize.
Hivi yule bidada ambaye aliyekuja jana ni mwenyeji hapa mtaani ama ni mgeni?
Ndio kaka, ni mwenyeji. Na tena ni shoga yangu mkubwa tu. Vipi? Kuna tatizo lolote?
Hapana.
Oh yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah,
Vipi kaka? Kashampenda ni? Maana sio kwa maswali yale alioniuliza.
Kwako nime fall in love, yeah, yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, yeah,
Chuga, kwa nini imekuwa vile? Mtoto wa kike anakukabasa kama vile tena mbele za watu?
Alo, wewe acha tu kaka. Bana.
Kwa maana hiyo yule amekuwa ni chizi, hajatoka kwenda kwa kabasa wengine, amekukabasa wewe tu.
Kaka, sina maana hiyo. Ila tatizo ni kwamba yule demu ni mieyusho, anazingua, anazingua, anazingua. Yaani sijui hata nikuambiaje kaka unielewe. Ila yule demu ni mieyusho.
Unasema miayusho? Mbona hakutoka na kwenda kumkabasa mtu mwingine? Amekukabasa wewe na alafu unasingizia miayusho.
Ha, kaka, sio muda wa kuongelea hayo sasa hivi. Ikifika muda wake nitakwambia yote kuhusu yule mwanamke na wewe mwenyewe utajionea. Maana yule mwanamke ana mambo ya ajabu sana.
Usio unafanya kama vile siku ya pili. Tambua kuwa yule ni mtoto wa kike. Unapokabasana naye kama vile, ukimsukuma akianguka ni kesi. Mwanamke anasikilizwa sana kuliko mwanaume.
Ila kaka, kweli nimekuelewa na nakuahidi hatajirudia tena kaka.
Sawa, ila uache hayo mambo.
Ila yule Atika tazeni mandonga zuka kuninyang'anya kanitikisa kaninya.
Haya mapenzi yanaumiza.
Dada,
Na mdogo wangu,
naona kuna kitu hakiko sawa, na kila nikijaribu kujua basi unanikwepa.
Zoya, sio kila kitu huwekwa wazi. Kuna vingine vinabaki kuwa siri mpaka pale muda sahihi utakapofika.
Kwa hiyo hata mimi mdogo wako hutaki nijue mfumo wa maisha yako?
Unapaswa kujua, ila kwa sasa sihitaji kukuingiza katika matatizo.
Shoga yangu, una moyo wa kuyabeba nitakayokupa?
Unamaanisha nini?
Hivi nilo kweli wa kuyafanya yale niliyoyaona?
Mbona unanificha sasa? Unajua umenitoa ndani nikiwa nakula. Kwa hiyo tafadhali naomba niambie.
Haina haja sasa kuendelea kula, maana haya nitakayokupa ni chakula tosha. Kweli leo nimeamini maneno ya wahenga anaosema umzaniaye ndiye kumbe sie. Nimemuona Nilo kwa macho yangu anatoka gesti na James mchana kweupe.
Vipi boss?
Freshi, shwari, shwari. Ah, samahani kwa kukuweka.
Kwa sababu wakati natoka tu nimepata dharura ambayo ilikuwa ni ngumu kuepukika.
Bila samahani. Najua ni zote ni kwa jumla kazi zetu.
Haya sawa, nipe huo mzigo.
Mzigo ni huu hapa.
Okay.
Na huu mzigo unatakiwa ukifika kwanza ukoshi. Alafu uchemshe mpaka maji yatabadilika rangi. Vile vile utumie ndani ya siku 7.
Yes.
Na ndani ya siku 7 hizo unatumia kutwa mara 3. Asubuhi, jioni Na usiku.
Sawa, asante. Yaani hapa naamini kazi itateleka. Na ulisema ni kiasi gani vile?
Tulivyoongea vile ni shilingi 15,000.
Basi sawa. Yaani usijali kwamba mambo yakifanikiwa mimi nakupa zaidi ya 15,000. Nitakapokuwa strong mbona utafurahi.
Uwezo wa Mungu.
Asante. Haya poa.
Vipi Sunji?
So fresh babu. Yaani sio sana kabisa yani. Wewe kunifanyia mimi hivyo wewe? Eti wewe unadhani issue yangu mimi ile pale ingekuwa matatizo, wewe ungejisikiaje kwenye nafsi yako? Au umeamua makusudi kunifanyia fedha kama ile kwamba mimi unizalilishe mbele za watu, sio? Sasa hicho kitu hakiwezekani hata siku moja bro. Shafahamu, mimi jeshi la mtu mmoja naweza nikafanikisha issue na kila kitu kikakaa sawa bila hata wewe kampani yako.
Hapana Sunji. Mimi juzi mazingira yalikuja kwa mabaya, yani na kwenda nyumbani na kuta mazingira ya mzee sio mazuri. Kwa hiyo nikasema mimi kwanza ngoja nichukue hatua kumfikisha mzee wangu japo hospitali, alafu mimi naita kuja kupanga vipi najua. Ndio maana ukaona vile.
Yaani unasema mimi na wewe tuishi sijui vipi? Kwa hiyo unajisuasua sio? Eh? Yaani hata simu ukazima kwa mtu communication ikawa ni vizuri zaidi kuniwakilisha mimi nipate kujua, umeelewa? Lakini wewe unachokifanya sio sahihi babu. Wewe si mshikaji na wewe sio mtu na wewe si mtu ambaye wakufikiriwa kwenye hii dunia. Ushafahamu? Lakini fresh mwanangu, haina shida. Mimi nimefanikisha yote na nimefanikiwa vizuri tu. Sikia babu, mimi sijaja kwa mambo kama hayo, sawa? Mimi nimekuja na tambo tu, manake wewe naona una simu.
Mtambo brother. Bega nataka tambo. Bega nataka
Mimi nataka 150.
150. Yes. Hii simu naona mzuri. Lakini we baadaye kama jioni nitakuwa nahisi mambo yangu itakuwa tayari ashakuwa vizuri. Sasa hivi hapa nilipo hela haitimii kwa hela ambayo nitaka. Kwa hiyo stahimili mpaka baadaye nitakupatia hela unayotaka na tambo utaniachia. Kwa sasa vipi, niendelee kuwepo nalo mpaka baadaye ama nikuachie wewe mpaka baadaye utakuja nayo?
Yani bado wewe huna ushikaji. Yani hiyo simu ya kuuzwa 250, mimi nimekuuzia 150, pia bado huna ushikaji, si ndo maana yake? Mother Fanta. Sikia babu, usitaki kunichanganya akili yangu, sawa? Nipe simu yangu hebu. Wewe unaniambia sijui baadaye sijui hivi na hivi, unaletea mambo ya kimauzinde hapa. Wewe vipi bobu? Kinachotokezea kwamba wewe unijulishe kwenye simu, lakini bado wewe ubebeki kama polo la misumari. Wewe shinshiriri tu babu kwangu mimi, hata nikitumia na thamani. Wewe vipi bobu, mbona kama hivyo unajamba kwenye simu polo unatoa mapobu, wewe una akili timamu wewe? Eti ruksi. Wewe nini wewe unaongea nini wewe? Hebu nipe simu yangu babu. Acha mambo hayo. Wewe vipi?
Haya mapenzi yanumiza, bora nionekane mimi malaya sifai. Ya kila siku ninaumizwa mie, wenzangu kila siku na wapenzi wanajidai. Sio kama sitakipenda tena, yote ni majaliwa, na wala nikitendwa tena. Jana sila leo tena, ile limeshapita, nakaza lisirudi tena. Mapenzi katili sana, pale unapopenda.
Sohana, unajimaliza kinani wazama, mwisho wa picha topeni unakwama, bolongane nami hayana mwenyewe mapenzi hayana mwenyewe, hayana mwenyewe, hayana mwenyewe mapenzi hayana mwenyewe, yalimtesa babu, yalimtesa bibi, mapenzi hayana mwenyewe. Mapenzi. Wanaoana na kuachana kisa kusalitiana hayana